Mheshimiwa Makamu wa Rais, umekuja hapa na umetoa maelekezo yako. Umetoa maelekezo yako ya hiyo zahanati. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndani ya wiki mbili zijazo vitakuja vifaa hapa na dawa zenye thamani ya milioni 111. Milioni 111 kwa fedha ambazo Mheshimiwa Makamu tayari nimefuatilia oda iko MSD na wanaitayarisha, manake niliwaambia bosi wetu anakwenda pale na kuna maagizo ni kwamba zitakuja ndani ya wiki 2 na wananchi hao mtaendelea kupata huduma. Wananchi oye!
Kulikuwa pametokea ajali mbaya sana pale, tena mfululizo. Nakumbuka walikufa watu 19 mara ya kwanza pale pale, na wengine walimalizikia hospitali. Siku chache baadaye akafa padre pale na msaidizi wake. Nilipokuja hapa kulikuwa bado na vipande vya magari vinatolewa pale ndani. Ndio hivyo, ukija kuwa mkubwa kulia hadharani shida, lakini nilipokuwa peke yangu nililia, kwa sababu kupoteza nguvu kazi ya taifa ni hasara kubwa sana. Nafuu upoteze dhahabu, lakini usipoteze watu. Kwa nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru tena TANROADS, lakini pia uongozi wa mkoa wetu, mkuu wa mkoa wetu kwa usimamizi mahiri. Sasa tumeweza kwa kiasi kikubwa kupunguza ajali ambazo nyinyi ndio mliniambia kwamba watu wanafia hapa, wengine wanapata majeraha, mnataka kuwasaidia lakini hamwezi. Dispensary ndiyo hiyo. Shamwengo oye! Mungu awabariki sana kwa wema wenu na kujali utu wa Mtanzania, kwa sababu sio wote waliokuwa wanaumia hapa au wanafia hapa mlikuwa mnawafahamu, lakini mlikuwa na shauku ya kusaidia binadamu wenzenu. Shamwengo oye! Kwa kweli Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunawashukuru pia kwa moyo wa kuendelea kuboresha huduma, na kama mlivyomsikia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, hivyo vifaa ambavyo ili zahanati yetu iweze kufanya kazi vinakuja. Tumeambiwa ndani ya wiki ngapi? Ndani ya wiki 2.